Nikaona kuna ndugu zangu ambao tunashirikiana hapa na pale kwenye mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo watu ambao wako hapa kidogo ni watu muhimu zaidi, na ndio hawa ambao mnawaona hapa wamehudhuria, ni ndugu, ni marafiki na ni watu ambao huwa tuko kwenye vitu vingi pamoja. Lakini nipende pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri Mheshimiwa Shonza, na kushukuru sana Mheshimiwa kwa kutubariki na kuwa hapa siku hii ya leo. Hii ina maana kubwa sana kwetu ukizingatia ndio tunaanza. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa mbunge pale Abu kwa support yake na kushukuru sana. Lakini kwa dhati kabisa niwashukuru, naweza nikasema sponsors wangu. Hawa ni sponsor ambao wamesponsor hii siku yetu ya leo kwa maana ya Billion Day. Hawa ni Billion Paints ambao wameona kitu kwangu na wakaamua kunitawaza mimi kama brand ambassador wao. Kwa hiyo siku hii ya leo naweza nikasema kwamba najitangaza rasmi kama brand ambassador wa Billion Paints.
Oh yes.
Nawashukuru sana kwa kuniamini, lakini wao watakuwa na nafasi yao baadaye ambapo watakuja kuongea. Lakini vile vile nimshukuru mume wangu, naweza nikasema ameweza kunipa support kubwa sana sana kwenye mambo mengi sana. Wanasemaga kila nyuma ya mwanamke, kila nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke imara, lakini naamini pia kila nyuma ya mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume anayempa raha. So asante pia kwa kunitoa stress mpaka kunifanya niweze kufanya vitu vingi vikubwa.
Kila nyuma ya Zamaradi yuko Shabani.
So nakushukuru sana, una maana kubwa sana kwangu na asante kwa kuweza kunisaidia kutimiza ndoto zangu katika namna kubwa ambayo mimi nilikuwa naihitaji, kwa maana ya kunisupport na vitu vingi ambavyo umefanya. Lakini vile vile asante sana kwa watoto wangu ambao wako hapa wote siku hii ya leo. Hawa ni watu ambao wamekuwa kama mafuta katika kuchochea vitu ambavyo vingi ninavyovifanya kwenye maisha yangu. Nikiangalia ukuaji wao, kuna vitu ambavyo unakuwa unahitaji kwenye maisha yao, unajikuta unafanya vitu zaidi na zaidi kila siku iendayo kwa Mungu. So nawashukuru sana kwa umri wao mdogo bila kujua, lakini naweza nikasema wao ni namba moja kwenye kunifanya Zamaradi niwe Zamaradi huyu wa sasa hivi. Lakini siku hii ya leo tumekusanyika kwa ajili ya kitu kimoja. Nilikuwa na ndoto kwa muda mrefu sana. Nilikuwa na ndoto ya kujiajiri, lakini nilikuwa na ndoto ya kuajiri vile vile. Na sio tu kuajiri katika maana ya kwamba kuajiri kitu, ila kuajiri katika sekta ambayo mimi naiona ni sehemu yangu, kwa maana ya passion yangu. Nimekuwa kwenye media kwa zaidi ya miaka 11, nimefanya kazi kwenye vituo mbalimbali, nimepata experience kubwa. Kwa hiyo nikaona huu ndio muda wa mimi kusimama mwenyewe kama mwenyewe. Na siku hii ya leo namshukuru sana sana Mungu, kwa sababu bila huyo sidhani hata kama haya mengine yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu ameniwezesha na siku hii ya leo tunazindua rasmi Zamaradi TV.
Makofi tafadhali Zamaradi TV.
Na mbali na kuzindua Zamaradi TV ambayo itaanza kama online, lakini napenda pia kuwajulisha kwamba ndani ya miezi 6 ijayo inshallah naweza nikawaambia tunapatikana channel gani.
Hayo ni makofi zaidi. Oya, piga kidogo makofi mama.
So nawashukuru sana sana watu wote ambao wamekuwa ni support kwangu, lakini vile vile timu yangu ambayo tunahangaika usiku na mchana kuweza kulifanikisha hili. Shukran sana kwao. Na nimechukua muda kiukweli kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nifike nisimame mwenyewe na nifanye katika namna ambayo ninafanya. So mimi kidogo nina kasoro ya kuwa perfectionist. I love good things, I love vitu viwe katika namna ambayo napenda na napendezwa nayo. So nika take time na nikaamua kufanya hiki ambacho hata kama hakijakamilika kwa 100%, lakini angalau tunaweza kuanza na tukafika sehemu, na inanipa moyo kwa sababu vile vile tunaenda na kasi yetu kama ambavyo mnajua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wengi watapata ajira, ni sehemu ambayo sisi wengine tutaweza kutoa taarifa mbalimbali, ni sehemu ambayo haitakuwa online TV kama online TV ya kawaida, lakini itakuwa na mambo mengi mazuri na imekuja kitofauti sana. So niwashukuru sana waandishi kwa kuwa na mimi siku hii ya leo, lakini ningependa kwa dhati kabisa na kwa heshima kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Shonza. Kabla ya kutoa neno lolote, mimi nafikiri tungeweza kufungua, alafu baadaye tutaongea jambo. Karibu sana Mheshimiwa.
Naam. Bwana Shabani, umefanya kazi yako vizuri na mama ameisema hadharani. Sikutegemea kama Shabani utakuwa mume bora kiasi hiki. We bwana we, nilikuwa na mashaka mno. Umetu prove wrong. Sio mume anakuwa na ahadi tu. Kama yuko sako, si kesho mke wangu.
Shabani ni wa tofauti. Karibu, karibu.
Jamani, habarini ya jioni. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo Bi Zamaradi ameweza kuzungumza kwa kutuwezesha sote kuweza kufika hapa, lakini vile vile kipekee kabisa nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa kitu ambacho Zamaradi amekifanya leo. Na niseme kwamba alinipa taarifa kama siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa jinsi ambavyo aliniambia kwamba Shonza, karibu uweze kuja kushuhudia na zindua online TV. Sasa tunajua masuala online TV kwa sababu wizara yetu ndio ambayo inasimamia masuala mazima ya habari nchini Tanzania. Kwa hiyo nikajua naenda kuzindua online TV. Lakini sasa ninavyokuja nafika hapo nje nikasema kwanza sio nje, tangia nipo kule barabarani. Naona namna gani ambavyo mapokezi yalivyo, nikasema naenda kuzindua online TV kweli au kuna jambo lingine? Sasa nimefika hapa kwa kweli kitu ambacho nimekishuhudia ni kitu ambacho ni kikubwa, na nikiri kwamba sicho kitu ambacho nilitegemea kukiona. Kwa hiyo kipekee kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana Zamaradi kwa hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako, lakini vile vile kwa hatua kubwa ambayo umefanya katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya habari nchini Tanzania inakuwa. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana, lakini kwa niaba ya wizara yetu tunafurahi sana kwanza kufanya kazi na mtu ambaye ni mbobezi. Na ninapozungumzia miongoni mwa magwiji, kwa sababu kwenye tasnia ya habari tunatumia magwiji. Kwa hiyo unapozungumzia magwiji kwenye sekta hii ya habari nchini Tanzania, hususan upande wa wanawake, hatuwezi kumwacha Zamaradi Mketema, kwa sababu amekuwa ni mwandishi ambaye ni mzuri, amekuwa ni mtangazaji wa miaka mingi, na huko nyuma pia tumeshuhudia vipindi vyake vingi ambavyo naweza nikasema kwamba vilikuwa ni vipindi ambavyo vina ubora wa hali ya juu, kikiwepo kile kipindi cha Take One Action I think, ambacho alikuwa anazungumzia masuala ya filamu. Yaani unaona kabisa kwamba ni mtangazaji ambaye anajitambua na anatambua kazi yake. Kwa hiyo niliposikia kwamba sasa amekuja na maono ya kuwa na TV yake, kwa kweli kwangu mimi nikaona ni jambo jema, na nikaona si vema au si vibaya kwamba na mimi niweze kuwa kwenye historia, kwa sababu I'm sure kwamba Zama TV itafika mbali. Na amezungumza kwamba malengo yake si kuwa na TV ya mtandao peke yake. Huu ni mwanzo, lakini ametoa kwamba na miezi 6, ndani ya hiyo miezi 6 atakuwa na TV yake. Kwa hiyo kwa hilo mimi niwaombeni wote kwa pamoja tumpigie makofi dada yetu Zamaradi, lakini vile vile tumpongeze na niwashukuru wote ambao mmekuja kuungana naye, wasanii wenzake mbalimbali, naona mko mahali hapa, na wako wasanii wa filamu, natambua sana uwepo wenu, wako wasanii wa mziki pamoja na wengine wengi ambao mmekuja kuja kumuunga mkono Zamaradi.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi niseme kwamba sisi kama wizara tuko pamoja na wewe, na tunaamini kwamba ujio wa online TV hii, lakini vile vile kwa TV ambayo una mpango wa kuifungua miezi 6 ijayo, itakuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kukuza sekta yetu ya habari, kwa sababu ili kitu chochote kikue lazima kiwe kina mwendelezo. Na sisi kama wizara ambayo ndio tunasimamia masuala ya habari nchini Tanzania, tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kwanza tunaweka mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi kwa maana ya kisera, mazingira wezeshi kwa maana ya kisheria, ili wadau wengi wa sekta ya habari waweze kuvutika kuja kufungua online TV, lakini magazeti kama ni radio pamoja na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunafurahi sana tunapoona kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wanajitokeza. Lakini hilo pia linatupa picha kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru wa vyombo vya habari. Na ndio maana mara nyingi nikisikia kwamba watu wanazungumza kwamba Tanzania hakuna uhuru wa vyombo vya habari huwa nashangaa. Ongezeko la vyombo vya habari ni ishara kwamba Tanzania ni kinara, Tanzania ni kiongozi katika kuruhusu uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile na uhuru wa wanahabari wenyewe, ili mradi tu kwamba vyombo hivyo viweze kuzingatia kanuni, vizingatie sheria, vizingatie miiko na maadili ya tasnia yenyewe ya habari.